Ninyi mafuta mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala ninyi hamuhitaji mtu wa kuwafundisha, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, bali kama vile mafuta yake yawafundishavyo kwa habari ya mambo yote, nayo ni kweli wala si uongo, kaeni ndani yake. Hapa mafuta yake anayezungumziwa ni Roho Mtakatifu anayetufundisha kwa habari ya mambo yote ambayo ni kweli wala si uongo. Nilikwambia neno la Mungu ndiyo kweli, kama ilivyoandikwa, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ile kweli yote, mambo yote na kweli yote ni kupitia mwalimu Roho Mtakatifu ambaye kimsingi tunampokea baada ya kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu. Siku zote huwezi kupata nguvu ya kuaccess ule uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako kabla kwanza ya kujifunza neno. Ndio maana baada ya kumpokea Bwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Mungu anakuwa ndani yetu. Nafasi ya Roho Mtakatifu huwa ni kiongozi au mwalimu wetu. Maandiko yanasema kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Huyo ni Roho Mtakatifu ambapo baada ya kumwamini Bwana Yesu sasa yeye anakuwa ndani yako akikuongoza, akikufundisha. Anakufundisha nini? Roho Mtakatifu Mungu jukumu lake ni kukufundisha juu ya kweli yote. Kweli kimsingi ni neno la Mungu. Ina maana Roho Mtakatifu sasa anakufundisha neno la Mungu. Akisha kufundisha neno la Mungu, sasa anaanza kukuongoza. Anaanza kukuongoza taratibu, akikubadilisha, sawa? Kwa sababu maandiko yanasema fanyweni upya nia zenu. Kufanya upya nia zetu maana yake ni kwa baada ya kuzaliwa upya kwa kumpokea Bwana Yesu na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu. Ile nia maana yake ni intention wise, namna ya kufikiria mambo, namna ya kutazama mambo. Kinachozungumzwa hapa ni ile nafsi. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, manake yeye ni nafsi ya Mungu ya tatu. Unaelewa sasa? Nafsi mbili haziwezi kufanya kazi kwa wakati mmoja. Hivyo sasa ni jukumu lako mwanadamu, nafsi yako ife kwanza, ili nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu sasa ipate kukufundisha na kisha kukuongoza ukapate kutenda na kufanikiwa zaidi juu ya nchi sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake miaka mitatu. Ile miaka mitatu yote Bwana Yesu anawaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ni kwamba Yesu Kristo kwa kuwafundisha wanafunzi wake kwa takriban miaka mitatu, moja kwa moja alichokuwa anakifanya pale ni kuandaa nafasi katika nafsi za wale wanafunzi wake, yaani mind zao. Alikuwa anaziandaa vipi? Nimekwambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu ya tatu, nafsi iliyokamilika kwa taarifa zake, mawazo yake na akili zake ambazo kimsingi si za ulimwengu huu. Taarifa za Roho Mtakatifu ama nafsi ya Roho Mtakatifu Mungu ni kutoka mbinguni, asili yake ni mbinguni. Kwa hiyo kama nafsi ya Mungu ya tatu inaposhuka duniani, inakuja katika realm nyingine ambayo ni ngeni, inakuja kwenye ulimwengu mwingine. Asili ya Roho Mtakatifu ni mbinguni. Ile ni nafsi ya Mungu imekamilika katika fikra na mawazo yake ambayo kimsingi si ya ulimwengu huu. Roho Mtakatifu anapokuja katika ulimwengu huu, hasa anapotaka kuingia ndani ya mwili wa mtu, anahitaji space. Space inatoka wapi? Maana lazima ile nafsi ya mtu iweze kunyamaza kabisa. The ego mind inatakiwa inyamaze au ife kabisa, ili kwenye nafsi ya mwanadamu kuwe na space kwa ajili ya nafsi ile ya Roho Mtakatifu, ama taarifa sasa, fikra zile, akili na mawazo ya Mungu yakapate kutamalaki sasa ndani ya mwili wa mtu. Maanake alikuwa anatoa kuamini, hofu na mashaka waliokuwa nao wanafunzi wake, ambazo kimsingi ndio taarifa ambazo zilikuwa ndani ya nafsi zao. Kimsingi ni taarifa za ulimwengu huu. Alikuwa na clear the space ili sasa nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu itakaposhuka duniani, ili ikaingie ndani ya miili yao ikapate kutenda kazi pasipo na nafsi ya mwanadamu kuingilia, kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi mahali palipo na neno. Nimekwambia Mungu anatenda kazi mahali palipo na neno. Maana yake kabla ya Roho Mtakatifu kuanza kutenda kazi ya udhihirisho katika ulimwengu huu kupitia mwili wa mtu anapokuwa ndani yake, maana yake lazima mtu huyu kwanza aanze kufundishwa neno. Na ndio maana unapompokea Bwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, yeye ni mwalimu, yeye ndiye anayekufundisha kwanza neno, na kufundisha huko ni jambo linachukua muda, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu anapokuwa anakufundisha neno la Kristo, maana yake anaanza kubadilisha nafsi yako, ile mind yako, fikra zako.